Nakusalimia katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kunipa kibali sa kuwepo mahali hapa kwa mara ya kwanza kabisa. Lakini pia ninamshukuru sana rafiki yangu Baba Askofu Dr. John Shusho. Kama hivyo ambavyo amesema, sina budi kurudia, lakini tumetoka naye mbali, tumetumika naye katika maeneo mengi. Na wakati nilipofika hapa Dar es Salaam, aliponiambia kwamba ananikaribisha hapa leo, nilisikia faraja na nikasikia vizuri kuenda kuona mahali ambapo baba yangu rafiki yangu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi, kwa majina kama vile ambavyo umesikia Baba Askofu akinitambulisha, naitwa Pastor Faith Mukomaua, natumika na kanisa la Perfect Transformation Church International pale Kenya, na tunamtukuza Mungu pale. Kwa siku ya leo, yani nina furaha baba, nina furaha isiyo na kifani, tunasema isiyo na kifani eh? Yani furaha isiyokuwa na kifani. Na ninashukuru Mungu kwa sababu Yesu yuko mahali hapa. Na unajua Yesu akiwa mahali anafanya mambo, yani anafanya mambo yasiyo ya kawaida kupitia watu na vitu vya kawaida, ili ajulikane kwamba yeye ni Mungu, na ili sifa, heshima, adhama na utukufu vikamfikiange yeye peke yake. Kwa hiyo naomba tu siku ya leo nikukaribishe katika neno la Bwana kwa jina la Yesu. Tutashirikiana pamoja katika neno ambalo Bwana ameliweka ndani yangu. Ni Zaburi 92 mstari wake ni wa kwanza na ule wa pili. Ni neno njema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, he uliye juu, kusitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Neno la Bwana linatuambia kwamba ni jambo njema kumshukuru Bwana. Na omba tuelewane kwamba huyu mtumishi wa Bwana alipokuwa analitamka hili neno, alikuwa asemi tu, bali alikuwa anaangalia sababu kadha wa kadha za kumshukuru Bwana, na ndipo anaitimizia au neno ambalo linalomkujia anasema ni jambo njema kumshukuru Bwana. Nataka niseme nini mchana wa leo? Nataka niseme kama ni jambo njema kumshukuru Bwana, hivyo basi ni vizuri ukagundua kwamba ni jambo njema kutomshukuru Bwana. Sio kama kuna mtu amenisikia. Nimesema kama ni jambo njema kumshukuru Bwana, hivyo basi ni jambo njema kutomshukuru Bwana. Kwa hiyo mtu wa kanisa la Restoration of Heart, ninachotaka kukuambia ni nini? Restoration naamini ni urejesho wa moyo. Kwa hiyo tunapokuwa katika ule urejesho wa moyo, ule urejesho wa nafsi, ule urejesho wa roho zetu, basi kila sekunde tunakuwa na sababu ya kumwambia Jehova wewe ni Mungu. Tunakuwa na sababu ya kumwambia wewe mfalme, ni kweli kama sio wewe hatungekuwa vile tulivyo. Tunakuwa na sababu ya kumwambia Jehova, hakika kama sio wewe singekuwa napumulia hapa nilipo. Wacha nikwambie, unaweza ukachukulia tu ni kawaida kutoka kule kwa nyumba yako, kutoka kule nyumbani kwako, umekuja tu ukakalia kiti, unaweza ukafikiria kwamba ni kitu ya kawaida. Lakini wacha nikwambie ukweli kinagaubaga kwamba kukalia hicho kitu unachokikalia siku ya leo, kitu cha muhimu unachoweza kukifanya unapoingia kanisani ni kumwambia Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenishindia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kunakuwa na vita vingi, kunakuwa na upinzani mwingi unaopingana na wewe ili usije kurejeshwa roho yako, ili usije kuwishwa roho yako. Maana kila sekunde, kila dakika Bwana anapotuleta pamoja anakuwa na neno kwa ajili yetu. Yamkini kule kazini kunakuwa na mifarakano, yamkini kule tunaumizwa, yamkini kule tunashushwa, yamkini kule tunadharauliwa, lakini tunapoingia kurejeshwa mioyo, lakini tunapoingia katika nyumba ya Bwana tunapokea neema mpya, tunapokea kibali, Tunapokea furaha, na kwa sababu hiyo ndio maana natangaza siku ya leo kwamba ni jambo jema kumtukuza Jehova, ni jambo jema kumshukuru yeye aliye hai, ni jambo jema kusema yeye ni mfalme. Ni jambo jema wapendwa kumshukuru Bwana. Sijajua unaweza ukafikiria nini wakati ambapo unapokwenda mbele ya macho ya Bwana, wewe unapelekanga mahitaji yako tu, wewe unapelekanga kuinuliwa tu, wewe unapelekanga kubarikiwa tu, wewe unapelekanga kutaka fedha tu. Lakini sikiliza nikwambie mchana wa leo kwamba every time, every hour unapoenda mbele ya mfalme, usitangulize mahitaji bali tanguliza shukurani, kwa sababu iko nguvu isiyokuwa ya kawaida katika kumshukuru Jehova. Unapomwambia Bwana, nimekuja kwako leo, nimekuja kukushukuru, hata kama unaumwa, hata kama una mahitaji, rudisha nyuma, songea, mwambie leo nimekuja kukushukuru, leo nimekuja kukuinua, leo nimekuja kutangaza sifa zako, kwa sababu umbali ulikonitoa, umbali ulikonileta, umbali ulikonipeleka, hakika wewe ni Ebeneza, hakika wewe ni Jehova, hakika wewe hufananishwi, hakika wewe ni Mungu. Hebu tafakari ni mambo mangapi Bwana amekutendea. Hebu tafakari ni mitego mingapi ameitegua. Hebu tafakari ni wangapi wamekushimbia mashimo, lakini walioyashimba kwa sababu walipima kwa saizi zao wametumbukia wenyewe, lakini umevuka salama na hunayo sababu ya kumwambia Bwana wewe unastahili. Praise the name of the living God. Anaendelea kusema kusitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Kunapopambazuka. Yaani kama ulikuwa umefunga macho umelala, ukiyafungua macho tu, kama kuna neno nzuri linaweza likatoka kinywani kwako, ni kumwambia Yesu, ninakushukuru kwa sababu nilifunga macho nilipoenda kulala, lakini sasa hivi yamefunguka. Kuna mwingine anafunga tu, yani akiamka anaamua kufungua anasindikana. Unafikiri kufungua macho tu ni kawaida eh? Eti wapendwa, niambiangeni ukweli. Kufunika macho unapoenda kulala, kufungua asubuhi ni kawaida tu, si ndio eh? Eh? Kuamuka umekunja miguu alafu unaamuka unakunjua na unaanza kutembea ni kawaida tu. Kuamka ukiwa unasikia na ukaamuka ukiwa unasikia ni kawaida tu. Sasa ukishagundua sio kawaida, ndio hichi ambacho nakisema hapa kwamba kusitangaza rehema zako. Kama uko karibu na mtu mwambie, hakikisha kila asubuhi, siku zote za maisha yako unazitangaza rehema za Bwana asubuhi. Kusitangaza rehema zako wakati wa asubuhi. Kila unapoamka unatangaza rehema za Bwana, unamwambia hakika Bwana, kama sio wewe, vyenye nilifunga macho usiku singefungua leo. Unamwambia hakika Jehova, kama sio wewe, vyenye nililala hata nikajisahau. Kwani kuna mtu anajikumbukanga akiwa amelala eti? Unalala unajisahau, lakini unashangaa unapoamuka kumbukumbu zinakurejea. Ukiamka asubuhi ndio unakumbuka naenda kazini. Ukiamka asubuhi ndio unakumbuka leo ni siku ya Jumapili. Ukiamka asubuhi ndio unakumbuka kwamba nililala natakiwa kwenda kuoga. Ukilala ukiamka ndio unakumbuka kumbe natakiwa kunywa chai. Kwa hiyo anakurejeshea fahamu zako. Na huyo anayekurejeshea fahamu zako, sikiliza nikwambie, unaweza ukalala na fahamu zikiwa mzuri, lakini ukiamuka haujui mkono, tofauti ya mkono wa kushoto na wa kulia. Kuna mtu ananielewa? Unaweza ukalala usiku, yani fahamu zako siko vizuri. Na unalala ukiwa umejipanga, utaenda kazini, utakuja kanisani, lakini ukiamuka unaamuka haujui ni njia gani, haujui ukitoka nyumbani kwako ni njia gani unapita uende kanisani. Haujui ni gari gani unapanda ndio ukuje. Kuna mtu ananipata?
Ndio maana nataka nikwambie asubuhi ya leo au mchana wa leo kwamba kila kunapopambazuka, unapoyafungua macho yako tu, kabla ya kuweka programu yako ya kazi, kabla ya kuwaza ukiamuka unaanzia na lipi, hebu chukua at least dakika moja, usitangaze neema za Bwana pale katika kitanda chako. Usitangaze neema za Bwana. Kwa sababu gani? Kama sio neema zake, wapendwa, hatungeweza tukalala na fahamu mzuri na tukaamuka na fahamu nzuri. Kama Bwana asingekuwa upande wetu, hatungeweza kuwepo hapa siku ya leo. Kama sio rehema za Bwana siku ya leo, hatungekutana na kufurahiana kama vile tunavyochangamkiana mchana wa leo. Ni Bwana ndiye amesimama upande wetu, ni mkono wa Bwana umetubeba, mkono wa Bwana umetubeba na kutuleta pale tulipo. Ndiyo maana hatuwezi tukachoka kumwambia Yesu tunakushukuru. Kosa maneno mengine yoyote, lakini mwambie Yesu, aki ni kwa neema zako tu, aki ni kwa uaminifu wako tu. Aki hata pale ambapo uaminifu wetu unapopungua, lakini Mfalme Jehova bado anabaki kuwa mwaminifu. Wakati mwingine sio watakatifu mno, kuna wakati hata unajichanganya, lakini unashangaa neema za Bwana asubuhi zinakusongeza tu. Unapolala asubuhi kuipambazuka, anakuambia mwanangu, amka, kumekucha. Ndiye anayekuamsha, na asipokuamsha wewe amuka. Na kwa sababu hiyo sitangaze sifa zake, sitangaze neema zake, sitangaze fadhili zake kila kupambazukapo. Anasema katika ile Kutoka 15:3, anasema kwamba yeye anaitwa Bwana Mungu wa vita, na hilo ndilo jina lake. Kwa hiyo yeye ambaye ni Bwana wa vita ndiye ambaye aliyekupigania. Na baada ya kupigania, maana yeye ana asili ya kushindwa, yeye ana uzoefu wa kushinda. Maana hata alipokufa, alipofufuka, alisema na yote yamekwisha, na kama vile mimi nilivyoshinda na nyinyi mtashinda. Hamtashinda kwa nguvu zenu, hamtashinda kwa akili zenu, hamtashinda kwa vile mnajua, lakini kwa sababu mimi ambaye ni Bwana wa vita, ambalo ndilo jina langu, ambaye nina uzoefu wa kushinda, ambaye alishuka kuzimu akamkanyanga shetani, akamnyang'anya funguo, akatangaza ushindi. Anasema kama vile nilivyoshinda na nyinyi mtashinda. Huyo ndiye unayetakiwa kutangaza sifa zake asubuhi. Huyo ndiye unayetakiwa kutangaza neema zake asubuhi. Hata kama umeamuka chai iko, lakini hujui utatoa kitafunio wapi, mwambie Yesu ninakushukuru kwa sababu appetite bado ipo. Praise the name of the living God. Hey, unaweza amuka kitafunio na chai vyote vipo, lakini appetite yako. Sasa unamshukuru aliyekuletea hata appetite ya ise. Hey, mwambie ninakushukuru kwa sababu ya appetite. Ama namna gani? Eh? Ama namna gani? Wewe unafikirianga kuwa na appetite ni kitu ya kawaida tu? Eh? Sio kawaida. Na kwa sababu sio kawaida, unatakiwa kumwambia Bwana asante kwa sababu ya neema zako. Asante kwa uaminifu wako. Kwa sababu hata pale ambapo unakuwa uaminifu wako hujafikia katika kiwango cha ukamilifu, lakini bado yeye anasimama kuwa mwaminifu. Lakini yeye bado neema zake zinakufunika. Hata wakati mwingine, kuna wakati unaweza ukafanya uovu bila kujua au kwa kushirikishwa, na adui anaweza akataka kutumia nafasi ile kukugandamisha. Lakini unapoamuka asubuhi, mwambie Bwana ninakushukuru kwa sababu ulikuja ukanifunika kwa wingu lako mahali adui alitaka kuingilia, na umenipa ushindi. Wewe ni Ebeneza. Kama sio wewe kunifikisha niliko, singefika. Kwa hiyo ni vyema kusitangaza fadhili zake asubuhi. Lakini mstari unaofuata pale anasema pia na uaminifu wako wakati wa usiku.
Kwa hiyo unapoenda, unapotumia magari, unapotembea kwa barabarani, unaposhinda pale kazini kwako, unaposhinda pale kwenye biashara yako, hata unapokuja unashinda hapa kanisani na unaondoka, katika hizo ruti zote, katika hiyo mambo yote unayoyafanya within the course of the day, nisikilize nikuambie, ni uaminifu wa Bwana unakuwa mkubwa katika maisha yako. Na ndio maana unaamuka, unapanga mambo yako vyenye itakuwa, lakini baada ya siku unakuta kila ulichokipanga umekikamilisha, umekifanikisha. Sio kwa sababu una akili kuliko wengine, sio vyenye umesoma sana, sio vyenye eti wewe ni mwaminifu sana, hapana. Lakini kunaye ambaye ni mwaminifu, na ndio maana usiku unatakiwa utangaze sasa uaminifu wake. Unamwambia hakika Jehova, hata pale ambapo ulinipa 10,000 na ninakula yote, sikukumbuka hata kupeleka 1,000, nimechanganya ya kwako na ya kwangu, lakini bado umekuwa nini? Kuna shangaa. Si wakati unachanganyanga eh? Nachanganya ya kwake na ya kwako. Ila kama ulikuwa unachanganyanga, sikiliza sasa kwa taarifa yako. Kuanzia leo, kuanzia lini? Mwambie mtu aliye karibu na wewe ni marufuku. Unaogopa kumwambia, mwambie ni marufuku. Maana ukichanganya itakula na ya kwako. Kwa kabla ya kula na ya kwako, kabla ya kula na ya kwako, thank you. Kabla ya kula na ya kwako, piga marufuku. Na mimi nimeipiga marufuku katika madhabahu ya Bwana. Yamkini haukujua. Yamkini haukujua. Ilifika wakati ukasema, bana, si hata Mungu anaelewa. Hata Mungu anafanya nini? Wapi? Yaani wewe ndio unamuelewesha eh? Aisee. Wewe unajifanya msomi sana eh? Hata Mungu anaelewa aisee. Anaelewa bajeti yangu. Anaelewa na miezi miwili sialipa nyumba. Anaelewa nalipa karo eh. Na wewe unaelewa nini? Sawa, yeye ameelewa, na umeelewa nini? Ila nasema hivi kwamba nirudie tena. Nisaidie kuambia mtu aliye karibu na wewe kuanzia leo ni marufuku. Kwa hiyo usiende kumuelewesha sana. Wewe ukileta huku ndiye ataelewa. Lakini ukipeleka huku hataelewa, hapa ndiye anaelewaga. Kwa sababu ikifika hapa anasema atamkemea yule alaye. Ila sasa ukipeleka huko kwako, anachoelewa ni kumruhusu alaye ili yale hata hiyo ambayo uliochukua. Hicho ndicho anachoelewa, sio zaidi ya hivyo. Unataka kumuelewesha. Amesema ndio nitakapomfungulia madirisha ya mbinguni, ndio baraka simiminike kwako. Sasa umekamata tu kama mshahara ukasema aisee, hata Mungu anaelewa bajeti yangu mwezi huu. Ni sawa anaelewa. Wewe nenda ukatumika kwenye kuelewa, alafu utashangaa hiyo kazi utakuja uiache kwa sababu ameelewa kwamba ukileta hapa anafungulia milango ya mbinguni ndio baraka sifanye nini? Simiminike. Usipoleta umepeleka ulikojua wewe, anafunga ile milango, unafukuzwa na ako kakazi ambako ulitakaelewe. Sasa ndio utakuja elewa vizuri, ndio sasa mtakuja mwanza na yeye fresh. Hapo ndiye anaelewa, hakuna zaidi ya hivyo. Haleluya. Kutangaza uaminifu wako wakati wa usiku. Kwa hiyo kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde, Bwana ni mwaminifu mno. Hata pale ambapo tunapungua uaminifu, hata pale ambapo sio mwaminifu kwa kiasi ambacho unachotakiwa kuwe, lakini yeye bado anabaki kuwa mwaminifu. Na kwa sababu hiyo unatakiwa utangaze uaminifu wake wakati wa usiku. Tuko pamoja? Zaburi 124 kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi 124 kuanzia mstari wa kwanza anasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotusambulia, papo hapo wangalitumeza hai.
Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangetugharikisha, mto ungalitupita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa muwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na hata nchi. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja na mimi, leo hii singelikuwa Dar es Salaam. Kama sio Bwana aliyekuwa pamoja na wewe, hausingeweza kushika hiyo ngita unayoishika na kucheza. Kama sio Bwana aliyesimama upande wako, dada yangu, usingekuwa umekaa pale ulipo. Lakini mwandishi anasema ya kwamba ahimidiwe Bwana, maana asingelikuwa upande wetu wakati hasira za wanadamu zilipowaka juu yetu, wangelitumeza tukiwa tungali hai. Anasema na ahimidiwe Bwana, maana wakati hasira zao. Hivi unajuanga kama kuna mtu anakusigilianga hasira bila sababu tu? Yaani akikuona umependeza vile umependeza inakuwa ni shida. Yaani hata tembea yako tu inakuwa ni mateso kwa wengine. Lakini ahimidiwe Bwana, maana hayakuachia wewe kuwa mawindo kwao. Ndio anasema ahimidiwe Bwana asiyetuacha kuwa mawindo yao. Lakini anasema kwamba yeye angelituacha, kuna maji ambayo yangetughadhibisha, kuna maji yangepita pamoja na sisi. Kuna wengine wamepita katika moto, kuna wengine wamepita katika maji, anafika mpaka unaanza kushake. Lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu haukuzama katika yale maji. Amekuja akakushika mkono na akakunyanyua, akwambia, wewe bado Bwana, mimi niko na safari na wewe, wewe songa mbele, tuko pamoja, wewe usiogope Bwana, mimi ni ambaye niko upande wako ni mkuu kuliko ambaye yuko katika dunia hii. Mimi ambaye niko pamoja na wewe sitokuacha wala sitokupungukia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukisoma ule mstari wa 7 anasema nafsi zetu imeokoka kama ndege katika mtego wa muwindaji, mtego umevunjika, tumeokoka. Sasa just imagine, hebu tafakari, mtego umefanya nini? Mtego umevunjika. Kwa hiyo sio kwamba mtego haukua, mtego ulikuwaga, lakini shida ni kwamba mtego umevunjika. Sasa mtego ukivunjika, muweka mtego ndiye inakula kwake. Ama namna gani? Anasema kwamba mtego, unajua anasema yani kuna mitego ambayo iliyokuwa imewekwa, lakini mtego umevunjika na tumeokoka, tumekombolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwenye nguvu na mwenye uwezo. Kuna mitego iliwekwa hata tukiwa tumelala. Kuna mitego ambayo hata inawekwa kanisani tukiwa tumeondoka. Lakini sasa kwa sababu kuna yule ambaye anayeona hata wakati sisi tumefunga macho, lakini kwa sababu yule kwa ambaye anayekuwa macho yani alali wala asinzii kwa ajili yetu, wakati mtego unawekwa yeye anaona, muweka mtego anamwangalia, anapotegeza mtego yeye bado yuko macho. Sasa anamuacha, anaweka mtego kwanza, lakini baada ya kuweka mtego yeye anakuja na ukanyanga na uvunja, alafu wewe ukija unavuka salama ukisema Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ndiye uliyevunja mtego. Libarikiwe jina lake, anayeweza kufanya mitego yote ya adui ikavunjika, ili sisi tusisuiliwe, ili sisi tusinyamazishwe, ili sisi tusitofishwe, ili sisi tusonge mbele kwa jina la Yesu. Amesema mtego umevunjika. Unajua mtego unakuwekea kitu kinaitwa limitation.
ama kizuizi, inakulimit. Lakini ninachomfurahia Bwana mchana wa leo ninapoongea na wewe ni kwamba mtego ambao ulikuwa umewekwa pale kazini kwako, ule mtego Bwana amevunja kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amevunja kwa nguvu zake. Wako wengine waliokuwa wamewekewa mitego ya kufukuzwa kazini, washangaa tu kitu cha ajabu, unapata barua pale hata uelewi kushoto wala kulia, lakini Bwana amevunja ule mtego na umevunjika katika jina la Yesu. Wengine wanakonga kamtego tu kwenye biashara. Nashangaa wengine ni wapendo. Mpendo anakuja anakuambia, "Huko dukani unauza?" Anakuambia, "Mpendo, Bwana Yesu asifiwe." Unamwambia, "Mimi habari ya kushinda, mnaendelea?" Mwambia niko salama. Alafu anapita hapo kwa jirani. Namwambia, "Hebu naomba soda." Na wewe amekuacha na nini? Kama uko hotelini na unauza hoteli. Anakuja anakusalimia, hata mnaweza mkakaa mkapiga story moja mbili tatu. Alafu akienda kwa jirani hapo, namwambia, "Hebu niwekee ugali na samaki." Na wewe ugali na samaki una, lakini ya kwako haionekani kwa sababu kuna kamuteko kamewekwa kakufunika macho yasionekane. Lakini kuanzia siku ya leo natangaza katika hii madhabahu ya restoration, Bwana anapoturejesha mioyo yetu, anaporejesha nafsi zetu, anapoturejesha sisi ambao ni wana wa restoration. Mtumishi wa Mungu Yohana anamwandikia mtu ambaye anaitwa Mzengayo, anamwambia ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Na mimi natangaza nikiwa katika madhabahu ya Bwana kwamba hautofanikiwa kiroho tu, bali unafanikiwa na kimwili kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Unasonga kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Mitego iliyowekwa kwenye biashara tunatangaza imevunjika katika jina la Yesu Kristo. Mitego iliyowekwa katika maisha yako imevunjika kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana. Na ndiye anatangaza mtego umevunjika. Haijalishi umewekwa katika maeneo gani. Kuna wengine wamewekewa mitego kwenye huduma zao isionekane, lakini natangaza kibali katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amesema mtego umevunjika na sisi tumevuka salama. Mahali ambapo ulikuwa unasikia kama uwezi, natangaza unaweza kwa jina la Yesu. Natangaza kusonga mbele kwa jina la Yesu. Hata mahali ambapo restoration ilikuwa imewekewa mtego, tunatangaza mchana wa leo umevunjika na tunavuka salama, tunasonga mbele katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ninapoongea hivi kuna mitego ambayo naona inavunjika. Naona mitego ikivunjika kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo hatukuwa tuna uwezo wa kufika, lakini nasikia tunaweza tukaenda. Kama kuna mahali ulikuwa umefika ukaona hapa ndio nimefika mwisho, lakini bado kuna hatua nyingine unaweza ukakanyanga kutembea mbele, kwa sababu mitego iliyokuwa inamzuia mtu imeondolewa kwa jina la Yesu. Maana sio kwa nguvu wala sio kwa uwezo, bali ni kwa Roho wa Bwana. Haleluya. Ashukuriwe Mungu ambaye ametuvunjia mitego. Ashukuriwe Mungu ambaye ametuokoa tena, ambaye anatupa kibali cha kusonga mbele kwa mara nyingine. Haleluya. Anasema msaada wetu huu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wako huu katika Bwana. Msaada wako huu katika Mungu aliyezifanya mbingu na hata nchi. Kwa sababu hiyo basi ashukuriwe yeye asiyekuacha kuwa mawindo katika meno ya wadui. Wakati midomo yao ilipanuka wakumeza ukiwa ungali hai, lakini jina la Bwana libarikiwe, maana ya kuachia kuwa mawindo, lakini pia mitego imevunjika. Na kwa sababu mitego imevunjika, basi huyo aliyesababisha mitego ikavunjika, msaada wetu uko kwake. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wetu uko katika Bwana. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Narudia, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Hiyo ni sawa na kusemaje? Ni sawa na kusema hivi kwamba katika jambo lolote, unapofanya chochote, unapokwenda popote, usiombange tu kwamba nikienda kule nifanikiwe. Sema ninakushukuru Bwana kwa sababu huko hapa ninakotoka na hata kule ninakoenda umeshatangulia huko. Ninakushukuru Mungu. Sio nikienda kazini leo nipate kibali, hapana. Mwambie Yesu ninakushukuru kwa sababu kule kazini ninakoenda umeshaachilia kibali kimetangulia mbele yangu. Na nikikwenda leo sio mimi nitaonekana, wewe ndiye utakayeonekana ndani yangu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu unajua kuna watu ambao wana tabia ya kulalamika tu, sijui kazi ni mbaya, biashara ni mbaya, lakini hata siku moja hujawahi kushukuru Mungu kwa sababu ya hiyo kazi. Unajua kuna watu wengi duniani wanaitaka tu. Unakaa kwenye kibiashara zako kila wakati unasema, yaani hata mchungaji akikuuliza, unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri, Kazi namna gani? Ah, iko iko tu. Yaani hata sielewi elewi, haisomeki someki. Sasa wewe umshukuru Mungu kwa sababu haisomeki. Ukimwambia nakushukuru kwa sababu isomeki, yeye si akikuja ataisoma na utajua kuisoma na wewe. Akisoma inakaa fresh. Ama namna gani? Kwa hiyo anasema mshukuru Bwana kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi yake kwako.